Habari ya maisha?
How is life?
Kabisa.
Watoto wako wapi?
Where are your children?
Wako nyumbani.
Wako nyumbani?
They're at home.
Wanafanya nini?
What are they doing at home?
Wako likizo tu, wamepumzika.
Eh?
Wako likizo wamepumzika.
Wako likizo.
They are on a holiday.
Baba yuko wapi? Baba yako mzazi
Where is your father? Your
Amefariki
amefariki lini?
biological father.
mwaka jana mwezi wa 6.
When did he pass away?
Mwaka jana mwezi wa 6. Pole.
Last year, June. I'm sorry.
Pole.
Asante.
My sympathies towards you.
Umepigana lakini mambo yamekuwa tofauti.
You fought, but things have become
Ni kweli.
Eh?
different.
Ni kweli.
Ulifight kweli?
You fought truly.
Kweli kweli. Pole kwa sababu ulikuwa unapigana na usichokijua.
My sympathies because you didn't know what you were fighting against.
Familia yako iko wapi?
Where is your family?
Iko Dodoma.
Mama.
Mama yangu yuko Shinyanga, Simiyu.
Your mother?
Shinyanga Simiyu.
Simiyu.
Simiyu in Shinyanga.
Mke wako?
Yuko Dodoma.
Your wife?
Yuko Dodoma.
She's in Dodoma.
Kuna kitu kikubwa
You have something great
kilichopo katikati ya familia yako.
that is in the midst of your family.
Ndio, ni kweli.
Kikubwa cha heshima
Great. Of honor.
kubwa sana.
Very great.
Ninaona kiti cha utawala wa hali ya juu
I see a throne of leadership
Amen.
kisichotakiwa.
that is not supposed to be held.
Babaka alikupenda
Your father loved you
Ni kweli.
na akaamua kujitoa,
Ni kweli.
and he decided to sacrifice himself.
akachukiwa, akapigwa vita
He was hated, they fought
Ni kweli.
kwa sababu alitaka mtoto wake awe vizuri.
him because
Alitaka kukutofautisha na wao walivyokuwa.
he wanted to differentiate you from how they were.
Hiyo ndio ilikuwa vita yake kubwa.
That was his great battle.
Yaani amelala kwa sababu yako.
He has slept because of you.
Bahati mbaya vita aliyopigana na wewe unapokea,
Misfortunately, the war that he fought against, you are also losing.
Ni kweli.
unapigana hivyo hivyo.
You are fighting the same way.
Napigwa shoti za kichawi usiku silali.
Yeah. Shida hawataki ukuu.
They don't want greatness. That is the problem.
Shida
The problem,
Hawataki ukuu.
hawataki ukuu.
they don't want greatness.
Hawataki ukuu.
They don't want greatness.
Kuna kiti cha heshima ambacho hakitaki kwenye familia. Sema Yesu nisaidie.
There's a throne of honor that they don't want.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Help me. Clap your hands for Jesus.
Umetembelea lini mahali mlikomzika babako?
When have you passed by your father?
Tangu nitoke sijawahi kurudi.
Hujawahi?
You have
Nenda, utakuta katikati ya kaburi kumedumbukia.
go, you'll find something there.
Sababu ni nini sisemi?
Why? I won't say.
Sitaki shida.
I don't want a problem.
Sema Roho Mungu nisaidie.
Say the Spirit of God help.
Sisemi na sitaki shida.
I won't speak out and I don't want problems.
Oh yes.
Baba yako alipigwa shoti kama wewe unavyotandikwa.
Your father was shot.
Na kweli kuna kipindi amefariki kama siku ya 5. Nikawa nimemuota ananiambia mwanangu sijafa. Kuanzia hapo nikawa napigwa shoti za umeme. Mwisho nikaamua kuja huku. Kilala usiku ikifika saa 7 tu naanza kupigwa shoti, siwezi kuzungumza, siwezi kujigeuza.
Touch man of God.
Baadaye nikawa na ikifika ile saa 6 nawasha mahubiri yako naangalia mpaka ile saa 7.
Unawasha mahubiri wangu?
Naanza kufuatilia mahubiri. Kwa hata nikilala nikajikuta kama wiki 2 hivi napitiliza hawaji.
Kwa hiyo ukiwasha mahubiri wangu haji.
Glory to Jesus. Makofi kwa Yesu.
They turn off on the TV, they don't come.
Sasa mimi nimetoa wapi mahubiri?
They don't electrocute you.
Unawashaje mahubiri yangu kwanza?
Facebook.
Facebook.
On Facebook.
Kwa hiyo unapiga hapo mpaka usingizi unakuja.
So until you sleep,
Ukipitiliza hawaji.
Hawaji.
they don't come.
Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus help me.
Dore, usiogope.
Usijali. Do not fear.
Lakini issue kubwa ni aliko baba yake.
But the greatest issue is where the Father is.
Ni alipo baba yake.
Where the Father is.
Usiogope.
Do not fear.
Hichi kilichotokea
Whatever that has happened,
kimetokea kupitia lango la familia.
it has happened through
Na ndio maana nimeanza kukuuliza watoto, kwa sababu wameanza kucheza na watoto.
the gate of the family. And that's why I started asking about your children. Because they started with the children.
Lengo lao ni kuipoteza hichi kizazi
Their purpose was to lose this generation, for it not to exist.
kisiwepo. Sio kila aliyeondoka kwenye dunia ameondoka hivyo.
Not everyone who left on this earth just left away.
Nenda kaangalie kaburi. Sababu ni nini sikuambii, ila nitakutoa.
Just go check up on that grave. I won't tell you the reason, but I will deliver you
Amen.
Ha?
from that.
Amina. Utanitoa.
I will deliver you.
Nakutoa. Na nitakuweka kwenye nafasi yako.
And I'll place you in your position.
Amen.
Glory to Jesus.
Serious, namtoa hii kiti ambayo haitakiwi.
I'll deliver
Kwa sababu ndio heshima yake, ndio heshima yako na ndio utu wako na ndio ndicho kilichokuweka duniani.
Throne that they don't want. That is his honor. It is his honor. And that is what is placed you on earth.
Hiki kikiti ambacho hawakitaki ukae na kuweka.
The same thing that they don't want you to sit, I'll place you there.
Amen.
Glory to Jesus.
Na ukikaa kwenye hichi kitu utashangaa tu unaenda sehemu ambapo hata hujasoma.
And once you sit on this chair, you'll just find yourself in a place that you haven't even studied for.
Amen.
Mwangalie jirani yako, wewe maisha ni nyota.
Look at your neighbor. You tell them, life is a star.
Maisha ni nyota, jirani.
Njoo baba.
Come forward.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Pete ya maagano kutoka kuzimu inayotumika kuharibu hii familia. I am Prophet Jackson. Ninakamata hii pete katika ulimwengu wa roho. Pete inayotumika kama ishara ya agano kwenye hichi kizazi na kudhibiti nyota ya familia isitokee. Hiyo pete naiharibu katika jina la Yesu.
Deliverance is taking place.
Fire! In the name of Jesus. Ninaamuru nyota yake ya kizazi ya familia irudi katika madhabahu ya Yesu. Ciao! In the name of Jesus. Nyota iliyobeba kesho yako irudi kwa damu ya Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi mazuri.
A round of applause for Jesus.
Glory to Jesus.
Ushawahi kuvaa pete?
Na
Have you ever worn a ring?
Ushawahi kuvaa pete?
Have you ever worn a ring?
niliwahi kuvaa ya
Uliwahi kuvaa pete?
You once wore a ring.
ndoa, alafu baadaye ya ndoa baadaye ikapotea.
Eh? Ikapotea?
You lost the ring.
Haijapotea, ndio ilikuwa inatumika kukupiga nayo shote.
It's not lost. It was used to electrocute you.
Wanafanana hao. Mleta hapa.
They resemble. Bring that lady here.
Eh? Mnajuana?
Do you know each other?
Kutoka Dodoma.
Angalia ulimwengu wa roho ulivyo. Kifungo ni moja.
Look at how the spiritual realm is. They're in the same bondage.
Nenda madhabahuni.
Go before the altar.